Wapendwa, asubuhi ya leo tunapata somo kutoka katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 16 na mstari ule wa 12 mpaka 16, ambapo neno la Mungu linasema, na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har Magedon. Kichwa cha somo letu siku ya leo ni kuchagua kusimama upande unaoshinda. Kuchagua upande unaoshinda. Wapendwa, dunia yetu imegubikwa na pambano kuu. Kuna pambano kuu. Pambano kuu ni moja ya mafundisho makuu ya Biblia, ya kwamba tangu Lucifer alipoasi kule mbinguni alianzisha mapambano dhidi ya muumbaji wake. Na pambano lile lililoanzia kule mbinguni baadaye lilihamishiwa hapa duniani pale Shetani alipofaulu kumdanganya Hawa na baadaye kumwingiza katika udanganyifu wa Adamu, na kwa njia hiyo wazazi wetu wa kwanza wakawa wameingia katika pambano. Pambano lile limeendelea na sisi tukalikuta, tukajiunga. Ndugu zangu, tulipo hapa wote tupo katika pambano, na kila hitilafu katika mwili wako unaloliona ni majeraha yatokanayo na pambano. Unaposikia habari za vita katika nchi ya Afghanistan, unaposikia mashindano na malumbano yanayoendelea juu ya ugonjwa wa korona na chanjo zake, mara wengine wakisema tuchanjwe, wengine wanasema tusichanjwe, mara kwamba chanjo zenyewe zina matatizo, wengine wanasema hapana, ni nzuri tu, wengine wakisema kwamba watu wanakufa kwa sababu ya korona, wengine wakisema kwamba wengine wanakufa kwa sababu ya chanjo. Mpaka tupo katika njia panda, ulimwengu uko katika njia panda, na siku zote ulimwengu umekuwa katika njia panda kwa sababu kuna pambano, kuna mtanziko, kuna dilema. Na tunapoangalia pambano kuu, halipo katika mambo ya magonjwa tu, yapo katika familia. Familia zingine mume na mke hawashikani, hawakubaliani, wanapambana. Lakini pia pambano kuu lipo katika majanga ya vifo, magonjwa aina mbalimbali, vifo, kufiwa, misiba, vyote vinaleta hali ya sintofahamu. Ndio uhalisia wa dunia hii Tupo katika pambano kuu, pambano ambalo kila mmoja ni lazima asimame mahali fulani, na ndicho kisa cha somo letu la leo kusema chagua upande unaoshinda. Jamani, semeni amina. Na upande unaoshinda ni upande wa Bwana. Jamani, amina. Wapendwa, katika kisa hiki cha Biblia ya leo, katika kisa cha leo cha Biblia, tunaona kwamba kuna mapambano yanaendelea, na pambano hili linaanzia pale ama katika awamu hii ya pambano. Kisa hiki kinaelezea sehemu ya pambano kuu, lakini likiwa ni pambano kuu la siku za mwisho. Maana vita hii imeanza zamani, lakini kwa mujibu wa aya hii inaonyesha kwamba ni vita inayoelekea mwisho, ni vita ya siku za mwisho. Inapoelekea vita hii mwisho mwisho, yako mambo kadhaa ambayo kama wasomaji wa Biblia tunahitaji kuzingatia. Jambo la kwanza ambalo linazungumziwa katika awamu hii ya pambano ni kukauka kwa mto mkubwa Frati. Neno linasema huyo malaika wa sita alipokimimina kitasa juu ya mto Frati, ule mto mkubwa ukakauka, maji yake yakakauka. Na kwa nini yakauke? Ni ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Kukauka kwa mto Frati. Tunaposoma habari za kukauka kwa mto Frati, kunaturudisha katika tukio la zamani linalosimuliwa katika kitabu cha Daniel, wakati Wamedi na Waajemi walipoivamia Babeli usiku, Mfalme Belshaza akiwa pamoja na wake zake na masuria zake na maofisa wa serikali wakubwa wa Babeli walipokuwa wakinywa pombe usiku wa ule ambapo baada ya kunywa pombe katika vyombo vilivyotoka katika hekalu la Bwana, mkono usio wa kawaida usioungana kiwiliwili ukaandika maneno katika ukuta, Mene Mene Tekeli na Peres, ikiwa na maana kwamba ufalme wako umepimwa na umeonekana umepungua. Na mfalme Belshaza akatetemeka, miguu yake ikagongana, akaogopa. Ndio usiku ule ambao wakati mambo hayo ya unywaji wa pombe yakiendelea huko nje, Wamedi na Waajemi walikuwa wakikausha mto Frati. Mto Frati ulikuwa unapita ndani ya Babeli, ukinywesha bustani za Babeli, ukiwa ndio chanzo cha maji ya kunywa katika mji wa Babeli. Na ule mto Frati ulipokauka, kwa kupotosha, kwa kuondoa mahali pake, walichimba mfereji wakayaondoa maji yake yasipite ndani ya Babeli. Na ule mto ulipokauka, ndipo wakapita katika mto ule, katika usakafu ya mto ambao kumekauka, kwa sababu kwa juu maji waliyaondoa, walitengeneza mfereji ambao ulikuwa kama wa dharura, maji yakakauka yakapita kwingine, mahali pale ambapo yalikuwa yanaingilia pakakauka, wakapita chini, na kwa ghafla, kwa njia, kwa surprise wakawateka, na hata mfalme Belshaza mwenyewe akauawa, na ndipo likawa anguko la Babeli. Kwa njia ya lugha ya picha, nabii wa Ufunuo anatuonyesha kwamba katika siku za mwisho Babeli ile ya kiroho itakaushwa, itaondolewa nguvu zake, itaangushwa. Tukio hili linaenda sambamba na tukio lililotokea mwaka 1798 wakati upapa ambao ulikuwa kwa wakati huo Na siku zaidi, miaka zaidi ya 1260 kabla, ilikuwa ndio mamlaka kuu iliyokuwa inatawala mambo ya kisiasa na mambo ya kidini. Iliangushwa wakati jemadari Berthier kutoka katika taifa la Ufaransa alipofika kule Urumi na kumkamata papa na kumchukua mateka kwenda Ufaransa, na baada ya wiki mbili akawa amekufa. Ndipo hapo tunaona kukiwa na mabadiliko makubwa katika ulimwengu wa kidini na hata kisiasa. Ni tangu miaka hiyo tunashuhudia kukiwepo na hali ya uhuru wa mambo ya dini na hata uhuru wa kisiasa. Na leo hii kanisa la Waadventista Sabato linakuwa na uwezo wa kuhubiri Sabato ya siku ya saba. Jamani, amina. Leo hii kanisa la Waadventista Sabato linakuwa na uhuru wa kuhubiri hata hali halisi ya wafu. Kwa muda mrefu ulimwengu umedanganywa kuhusu Sabato ya kweli. Kwa muda mrefu ulimwengu umedanganywa kuhusu hali ya wafu. Kwa muda mrefu ulimwengu umedanganywa kuhusu ubatizo wa kweli. Kwa muda mrefu ulimwengu umedanganywa kuhusiana na Yesu Kristo anavyokuja mara ya pili. Leo hii tunashuhudia kukiwa na uhuru wa dini hata katika nchi yetu ya Tanzania. Tuna uhuru wa dini, haturuhusiwi kufanya makosa au kuvunja amri za serikali, lakini kwa kadri tunavyohubiri mambo ya neno la Mungu, ueleze juu ya imani yako, juu ya hali ya wafu, ni haki yako. Jamani, semeni amina. Ndio leo hii tunazungumza kwamba wafu hawajui neno lolote, na wala hayo mahubiri na maelezo yanayosema katika redio na televisheni kwamba uiweke roho ya marehemu pema peponi, hilo neno ni la uongo. Jamani, amina. Na hilo jambo kila tunapopata nafasi tunalisema, tukipingana na imani za wengine ambazo zimekuwa zikitangaza kwamba mtu akifa anaenda peponi, mtu akifa anaenda motoni saa hiyo hiyo. Hapo tunasema si fundisho la Biblia. Lakini si hayo tu, tumefundisha juu ya Sabato ya kweli. Pumziko la Biblia ni siku ya Jumamosi, ndiyo amri ya Mungu. Jamani, semeni amina. Na hata tunatangaza juu ya uhalali wa amri zote za Mungu 10, kitu ambacho baadhi ya watu wanakataa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ametenda muujiza, ameiangusha Babeli, mamlaka ya kidini ambayo imekuwa siku zote ikikandamiza imani zingine. Jana tulizungumza juu ya yule malaika atokaye upande wa mashariki na malaika wale wanne ambao wanazuia pepo zisivume juu ya nchi, ambapo tukasema ni udhibiti ambao Mungu ameuweka duniani ili neno la Bwana lihubiriwe, ili ujumbe malaika watatu uhubiriwe. Tunaishi kipindi hicho ndugu zangu, tupo katika kipindi ambacho neno la Bwana linatakiwa lihubiriwe duniani kote. Jamani, amina. Na Mungu naye amedhibiti. Mungu ameweka udhibiti. Tusije tukachukulia kwamba ni jambo ambalo litakuwa ni siku zote litakuwa hivi, ama kwamba siku zote ilikuwa hivi. Si kwamba siku zote kulikuwepo na uhuru wa kulihubiri neno la Mungu kama tunavyoweza kuhubiri leo. Kulikuwa na nyakati ambazo ukizungumza kwamba mtu akifa haendi peponi, mtu akifa haendi purgatory, ukizungumza hivyo tu unakamatwa na kwenda kuchoma moto. Kilikuwa kipindi hicho. Kulikuwa na kipindi ambacho ukizungumza kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi, sio Ijumaa na wala sio Jumapili, kulikuwa kipindi ambacho unakamatwa na kwenda kuchoma moto. Lakini kwa neema ya Bwana ama katika uongozi wa Mungu mwenyewe ameweka udhibiti kwamba leo hii waweza kuhubiri neno la Bwana ukaeleza jinsi ambavyo Yesu anakuja mara ya pili bila kubugudhiwa kwa aina yoyote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mto umekauka na Babeli imeanguka.
Kumbe anguko la Babeli lilianguka, Babeli lilianguka na uhuru wa dini umekuja. Kwa nini? Ili kuruhusu wafalme watokao upande wa mashariki wafanye kazi yao. Jamani, semeni amina. Uhuru wa dini upo leo ili kuruhusu yule malaika atokaye upande wa mashariki aweze kufanya kazi ya kuwatia muhuri watumwa wa Bwana. Na jana tulijifunza ya kwamba yule malaika atoka mashariki, malaika watatu wa Ufunuo sura 14 na kadhalika, hawa wafalme watokao upande wa mashariki wanaoelezwa katika Ufunuo 16 fungu la 12 ni watu wa Mungu wazishikao amri kumi za Mungu na imani ya Yesu. Ni Waadventista wa Sabato. Jamani, semeni amina. Wewe ni miongoni mwa wale wafalme watokao upande wa mashariki ambao wanaungana na yule malaika wa Ufunuo sura 7 atokaye upande wa mashariki, ambao wanafanana na wale mamajusi waliotoka kutoka upande wa mashariki, ambao wako tayari kutoa maisha yao, kutoa muda wao, kutoa fedha zao, kutoa mali walizo nazo kwa ajili ya kulieneza neno la Mungu, kwa ajili ya kuhubiri amri kumi za Mungu, kwa ajili ya kuhubiri juu ya hukumu ya Mungu iliyo karibu, na hata kwa ajili ya kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa pili wa Kristo. Jamani, amina. Wafalme watokao upande wa mashariki. Wapendwa Wakristo wenzangu wa Waadventista Sabato, sisi ni wale wafalme watokao upande wa mashariki. Haleluya. Wale ambao wanakuja kwa ajili ya kuandaa ulimwengu kukutana na Kristo mara ya pili. Na tunapaswa kufanya kazi hii kwa bidii. Leo hii mchungaji wetu anapohamasisha juu ya sadaka ya kambi, ni ili kwamba tupate nguvu ya kwenda. Sadaka hii inafanya kazi si hapa tu, lakini pia inafanya kazi ulimwenguni kote, ili kwamba injili ihubiriwe. Tunapozungumza juu ya kuhubiri injili, tunahubiri kwa njia ya redio, tunahubiri kwa njia ya television, na ninashukuru kwamba hata mahubiri haya ambayo yanahubiriwa hapa yanasambazwa kwenye YouTube, yamefika mpaka leo hii sehemu zote, na hata huwezi kuamini kwamba mahubiri leo hii yanakwenda duniani kote kwa njia ya internet na hata kwa njia ya redio. Na wewe unapotoa sadaka yako, wewe unapotoa chochote, unashiriki kama mojawapo ya wale wafalme watokao upande wa mashariki. Jamani, semeni amina. Kwa njia ya sadaka yako. Na jana niliwaambia ya kwamba kanisa la Waadventista Sabato limeshafikisha ujumbe wa malaika watatu katika nchi zipatazo 216 kati ya nchi 230 duniani. Bado kuna nchi kama 24 ambazo tunapambana, sio 24, 14 ambazo tunapambana kwamba nazo zifikiwe. Na Yesu amesema injili itakapohubiriwa duniani kote ndipo Yesu atakuja mara ya pili. Maana dalili ya mwisho iliyosalia ni ya kuihubiri injili tu. Karibu dalili zingine zote zimeshatimia. Lakini neno la Mungu linaendelea kuonyesha kwamba wakati wafalme hawa watokao upande wa mashariki, ambao Biblia ukisoma vizuri inaonyesha kwamba ni watu wa Mungu wanaohubiri ukweli wa neno la Mungu, ambao kwa hakika ndio hawa malaika watatu wa Ufunuo sura 14, wale watu wa Mungu ambao wanasema katika Ufunuo 14 fungu la 12 kwamba ni wale watakatifu wazishikao amri kumi za Mungu pamoja na imani ya Yesu. Wanapokuwa wakihubiri neno la Mungu, wakihubiri ukweli kuhusu maandiko matakatifu, wakihubiri ukweli kuhusu Sabato, wakihubiri ukweli kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili, wakihubiri ukweli kuhusu amri kumi za Mungu, wakihubiri ukweli kuhusu hali ya wafu na kuandaa dhidi ya udanganyifu wa siku za mwisho wa Ibilisi. Biblia inasema kitu kingine katika fungu la 13, inasema kwamba nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura.
Zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme na wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Hapa kuna kitu kingine hapa kipya, kwamba wakati kazi ya injili inapopamba moto, ndugu zangu, Ibilisi naye anachukua fursa, anaona hapa ni fursa. Uhuru ule ule wa kidini, uhuru ule ule wa kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo, kila mtu ana uhuru wa kwenda anakotaka, ambao unapatikana ndani ya katiba na nchi zote duniani, kwamba leo hii Ibilisi naye anatoka waziwazi, anaenda hadharani kwa njia ya roho tatu za uchafu kama vyura. Shetani alipoona ya kwamba Mungu anahamasisha watu wake, anatengeneza kundi la watu watakatifu, ana kundi la watu wanaozishika amri kumi za Mungu, ana kundi la watu wanaotunza Sabato, ana kundi la watu ambao wanampenda, wako tayari kwenda mahali popote kuhubiri Injili. Anasema mimi nitalala usingizi, ngoja na mimi nitoke. Anamwaga roho, anasema naye amemwaga roho tatu, kama vile ambavyo Mungu yupo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu naye anajitokeza, ana utakatifu wake, ana utatu wake wa uchafu. Anasema kwamba roho tatu za uchafu kama vyura. Mashetani nayo yamejitokeza kwa namna mbalimbali. Leo hii ukisoma katika mitandao na ukasikiliza katika redio na ukasikiliza katika vyombo vya habari, unagundua kwamba Ibilisi naye amechemka, amejitokeza kwa njia mbalimbali, amevamia dini. Leo hii kuna miujiza ya ajabu ya namna mbalimbali katika ulimwengu wa dini. Miujiza, anasema roho tatu zinazofanya zina udanganyifu, hakuna muujiza wowote, ni uongo mtupu. Kuna siku moja nikasoma kwenye gazeti, ilikuwa ni gazeti kama sio hii mitandao, maana siku hizi magazeti yako kwenye mitandao, magazeti yako kwenye makaratasi, kila mahali kuna habari juu ya udanganyifu ulitokea Kenya. Mchungaji mmoja ambaye anadai anafanya muujiza, kumbe hamna chochote. Kumbe alipatana na mwanamke mmoja kwenye hii mikutano yake, mikutano hii ambao anafanya muujiza, akamwambia wewe nitakupa shilingi, ilikuwa 3,000 za Kenya, kama shilingi 60,000 za Tanzania. Akasema wewe utakachofanya, tutakapokuja kwenye mikutano saa ile ya kufunguliwa, wewe tangu asubuhi unapofika uwe umepeleka mdomo pembeni. Wewe tangu unapokuja kanisani upeleke mdomo pembeni, una kiharusi. Kwa hiyo tangu asubuhi huyu mama akawa amekaa yuko hivi. Kama habari ya asubuhi. Amepewa, maana amesubiri dau hela jioni wakiweza mkutano. Bwana haleluya, Bwana asifiwe. Basi ndipo sasa yule bwana mchungaji akahubiri, haya jamani, wanaotaka kuombewa waje hapa mbele. Yule mama akatoka mdomo akafanya hivi. Haya sasa pokeeni uponyaji. Alipopokea uponyaji akarudisha. Halafu ndipo akaita, hey, wewe mama tulikuona mdomo wako ulikuwa umepinda. Hebu unajisikiaje? Ah, kweli nilikuwa nauma saa zote, lakini mdomo mama umenyooka. Sasa kwa nini ilifichuka? Yule mchungaji jioni walipokutana yule mama, nipatie sasa hela zangu shilingi 3,000 za Kenya. Akasema matoleo leo hayakuwa mazuri. Akasema labda tujaribu kesho. Kila akamzungusha zungusha, wiki nzima ikapita. Yaani mimi nimeshika mdomo wangu nimeumiza kule, usinipe chochote. Ndipo yule mama akatoka kwenye akatoa habari hiyo, ikagundulika kwamba kumbe ilikuwa amedanganywa. Pesa yeye alipata hakumpa, alimgeuka. Na ndipo tukajua kumbe kuna miujiza ya uongo.
Maroho ya roho tatu za uchafu kama vyura. Lakini roho tatu za vyura zimejitokeza kwa namna mbalimbali, si katika ulimwengu wa mambo ya dini tu. Leo hii tunaposikia habari za wanaume kwa wanaume kuoana, ni roho tatu za uchafu kama vyura, ni kazi ya roho tatu za uchafu kama vyura. Kwamba sijui wanawake na wanawake wanaoana, ni roho tatu za uchafu kama vyura. Tunaposikia habari za Freemason, si kama umeasikia majitu hayo kwamba sijui kuna fedha za Freemason. Kuna ukienda sehemu za mjini, sijui kama huku nako habari zinafika, lakini si ajabu kwa sababu mna simu, mna mitandao, unaweza ukapata tu ujumbe kutoka kwenye simu yako, unasema piga namba hii utaweza kusaidiwa kujiunga na Freemason. Je, kuna mtu alishawahi kupata ujumbe huo katikati yako? Hizo ni roho tatu za uchafu kama vyura zimemwagika. Na baadaye kuna mahali pengine wanasema kwenye vibao, huwa naona kwenye nguzo za TANESCO. Kuna siku moja ilikuwa kule, ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni katika mji gani? Ilikuwa ni Malinyi, juzi ilikuwa Malinyi. Nikasoma mpaka nimepiga simu, nikapiga picha kwenye kibao, kibao kimebandikwa kwamba piga namba hii utaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji ambaye atakupa dawa ya kumvuta mpenzi wako ndani ya siku mbili. Mpenzi anavuta kwa namba ya dawa, kwa dawa. Ndugu zangu, unaposikia sijui piga simu hii utapata pete inayokupa pesa bure, bila si utakuwa sijui Freemason, kujiunga na Freemason bila kafara. We usijaribu. Bahati mbaya kuna watu wanajaribu. Juzi nikasikia juu ya mtu mmoja alijaribu kule Makambako. Msabato. Makambako. Yeye alipo akasema, mimi ngoja nijaribu tuone kuna shida gani. Anasema aliposikia ni namba ya Freemason, piga ili kwamba uweze kupata pesa bila masharti. Akapiga. Akapiga mara ya kwanza haikuitika. Akapiga mara ya pili haikuitika. Akasema akaachana naye. Ilipofika usiku kama saa 3 akaona namba inapiga ile ile ambayo mchana haikuita. Nguru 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 nguru. Akastuka, akaogopa. Mbona mchana nilipiga haikupiga? Mbona napiga saa hizi usiku? Akaamua kuikata. Ikapiga tena. Akakata. Akasema sasa imekuwa hatari hii. Msabato huyo. Akaamua kuzima simu. Amezima simu. Anaona bado piga simu inapiga inaingia. Akasema nimekwisha. Akaanza kutetemeka. Ikaita ikakatika, ikaita tena. Ikaita tena. Na amezima simu. Akasema sasa hapa nifanyeje? Akaamua kutoa betri. Alipotoa betri akashangaa inapiga vile inaita. Nasema jasho ikaanza kutoka, akasema jamani, hivi kwa nini mimi niwapigia? Akaanza kupiga magoti na kutoa Biblia kusoma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kazi. Akasoma Biblia, anaimba Yesu kwetu ni rafiki. Akaanza kuingia kwenye ibada inaita tu. Nakwambia ili jasho lilimtoka. Ndugu yangu, usije ukajaribu kupiga simu hiyo. Hata ukiona kama haiti, usije utashangaa inakupigia hata kama hamna beti kwenye simu. Kwa nini? Kwa sababu ni roho tatu za uchafu kama vyura. Usije ukatania, usije ukajaribu, utaingia mahali pabaya. Kuna kijana mwingine nilikuwa naye ni msabato pia, nilipata habari zake siku za nyuma kidogo. Yeye alipata kipeperushi kwamba kuna pesa hapa za majini, unaweza kupata tu bila msaada, bila matatizo yote, utakuwa tajiri ndani ya siku mbili, ndani ya siku tatu. Basi akaamua kufuatilia, akapiga simu akamwelekeza kwamba njoo mahali fulani kwenye jengo fulani, ilikuwa kule Dar es Salaam.
Kule karibu na posta mpya, kama si mmeshawahi kufika huko. Sasa alipofika pale akakuta kuna hata watu wengine wamekuja kuitikia wito kupata pesa za majini. Sasa kwenye ile jengo ilikuwa ni jengo kubwa kabisa, miongoni mwa majengo ilikuwa ghorofa ya 6. Na pale walikuwa wameingia mle ndani, ni katika chumba ambacho huwa hakina njia nyingine ya mwanga, ni kwa njia ya umeme na hewa ni kwa njia ya AC. Basi wakakaa wakasubiri. Baadaye yule secretary ambaye alikuwa amekaa ndani ya chumba akamwambia, njoni huku ndani ili kwamba muangalie kitu hapo kwenye kompyuta. Basi wakaingia wote kule ndani ya chumba chake kikawa kimefungwa, wakawa akawaonyesha kwamba hebu njoni hapo muangalie kwenye kompyuta maelezo yalivyo hapa. Sasa wakati wanataka waanze kuangalia yale maelezo, kabla hata hawajasoma, wakastukia umeme ukakatika. Umeme ulipokatika, na kwa sababu lile jengo limetengenezwa katika namna ambayo halina mwanga wa kutoka nje, halina mwanga wa jua, umeme ukikatika tu ni giza. Sijui mmeshawahi kuona majengo hayo hapo, kama studio ilivyo. Umeme ulipokatika tu, wakasikia ile sakafu waliosimama inaanza kuteremka chini kama vile wako kwenye lift. Wakateremka, wakateremka, na yule secretary hawamuoni tena. Na kompyuta bado ilipozimika, hata kompyuta nyingi ilizimika. Wameteremka, wameteremka, wakaenda, wakaenda kama vile wamedidimia ardhini huko. Walipofika huko ardhini, kumbuka ni kundi la watu, sio ni yeye peke yake. Ndipo ikasimama. Iliposimama tu, basi wakasikia sauti inaanza kuzungumza kwa sauti nzito, inasema, karibuni, karibuni, mmefika, pesa mtapata, pesa mtapata. Na wakati huo wanasikia kitu fulani kinapita pita kati yao kama nyoka, kinawalambalamba, mara kinaingia ndani ya suruali, kinatoka. Mara kinakuja, kinakuja, kinasimama, kinagusa hapo, kinapita shingoni hapa, kinatembea tembea humo. Sasa baadaye wamekaa hivi wakasumbuliwa, wakasumbuliwa, msiwe na hofu, ndio mambo. Sasa baadaye wanasikia umeme ukawaka. Ulipowaka wanajikuta wako pale pale, kumbe hata hawajaenda popote. Wanamkuta yule sekretari anaenda kuchapa tu ta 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 ta. Hapa nawaambia jamani, ni mambo ya kawaida hapa, msiogope. Yule jamaa alipotoka pale, walipoambiwa usiku uje kesho kupata maelekezo zaidi, alitoka hapo mbio kwenda kwa mchungaji na kwenda kuungama na kujisalimisha mikononi mwa Mungu. Akasema he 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 he, hii dunia kumbe unaweza ukaifikiria kwamba ime. Jamani, nataka niwaambie tunaishi katika kipindi ambacho mashetani yametoka. Anasema kwamba roho tatu za uchafu kama yula nazo zimetoka, na ndipo yapo katika mifumo mbalimbali ya udanganyifu na katika madhehebu, katika dini. Dini ziko za aina mbalimbali, mambo ya kiroho yako yamekwenda yaliyopinda pinda yako aina mbalimbali, lakini pia tunajua jinsi ambavyo hata katika mambo ya kisiasa, katika mambo ya kiuchumi, yani kwa kifupi ukisikiliza hata katika haya mambo ya corona, yani kuna maelezo mengi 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 kwamba sisi kuna mataifa sijui yanafanyaje, yani ni kwamba kuna mchanganyiko, mara si wenyewe wanasema ni 666. Yani tukubali kwamba tunaishi kipindi ambacho Ibilisi amejitokeza waziwazi, na neno la Mungu linasema kwamba Ibilisi atapambana ili ikiwezekana hata aweze kuwapotosha hata yamkini wale wateule. Lakini habari njema ni kwamba siku zote upande wa Bwana ndio unaoshinda. Jamani, semeni amina. Nachagua kusimama upande wa Bwana. Katika pambano kuu hili la mwisho, Biblia inazungumza kwamba kuna makundi mawili yanayoshiriki. Namba moja ni wafalme watokao upande wa mashariki. Jamani, amina. Watu ambao wanalihubiri neno la Mungu, wanahubiri amri kumi za Mungu, wanahubiri sabato ya kweli, wanahubiri kuhusu hali halisi ya wafu wako wapi, wanahusu ukweli. Yaani ni wale wazishikao amri kumi za Mungu, ni Waadventista wa Sabato. Jamani, semeni amina. Lakini upande mwingine ni hawa ambao Wamegubikwa na roho tatu za uchafu kama vyura, nao wanapambana, wanaandaa wafalme, wanaandaa watu, wanaandaa kila mtu aweze kuwa upande wake, awe kinyume na Mungu, na kwamba makundi haya mawili ya watu yanawaandaa. Anasema kwamba vita hii inaendelea kuelekea katika mahali, kwenda mahali panapoitwa kwa Kiebrania Harmagedon. Harmagedon. Kwamba hii vita, ndugu zangu, inapopambana ya mwisho inaseleka kuelekea mahali panapoitwa kwa Kiebrania Harmagedon. Na kwa nini waende huko Harmagedon, sio mahali pengine? Maana anasema katika fungu la 16, wakawakusanya hata mahali palipoitwa kwa Kiebrania Harmagedon. Na halafu katika mazingira hayo hayo neno la Mungu linasema kwamba tazama, ninakuja kama mwizi. Na kwamba heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Kwamba kipindi hiki ambacho ni cha pambano kuu linaloelekea Harmagedoni ni kipindi ambacho pia kwamba heri anayekesha, heri anayejiandaa, kwa sababu Yesu Kristo anakuja haraka. Jamani, semeni amina. Wanaenda mahali panapoitwa Harmagedoni. Vita kuu ya mwisho itakuwa ni vita kuu itakayofanyikia mahali panapoitwa Harmagedoni. Kwa nini ni Harmagedoni? Neno hili Harmagedoni linagusia au linapata wazo kutoka katika eneo fulani linaloitwa Megido. Neno hili Megido ni neno ambalo linapatikana, ni eneo fulani katika nchi ya Kanaani, katika nchi ya Israeli, ambapo kulikuwa kunatokea vita kati ya Waisraeli na mataifa mbalimbali. Na kimsingi zipo vita kubwa mbili, tatu samahani, zilizopata kufanyikia katika bonde la Megido au katika uwanda wa Megido. Na vita ya kwanza inayorekodiwa inapatikana katika kitabu cha Nyakati ya Pili sura ya 20. Wakati wafalme wa mataifa yalipoungana kwenda kupigana na Yehoshafati mfalme, lakini kwa neema ya Bwana na kwa msaada wa Mungu Yehoshafati akawashinda kwa namna ya ajabu sana. Jamani, semeni amina. Lakini vita ya pili imerekodiwa katika kitabu cha Waamuzi sura ya 4, na vita ya tatu imerekodiwa katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Na kwamba katika nyakati hizi zote tatu ambazo taifa la Israeli lilipambana katika hiyo eneo la Megido dhidi ya mataifa mengine, kilichotokea, kuna mambo mawili yaliyotokea. Kuna mambo mawili yaliyotokea. Jambo la kwanza, vita ilipoenda kupigania katika eneo la Megido, namba moja, vita iliisha. Jamani, amina. Wakati wowote ule ambao vita ilijikuta imeenda kupiganiwa katika hili eneo la Megido, ilikuwa ina maana kwamba vita inaelekea mwisho, inakwenda kuisha, inaenda kukoma. Hilo lilikuwa jambo la kwanza ambalo siku zote lilijitokeza. Lakini jambo la pili ambalo lilijitokeza kwamba vita ilipokwenda kupiganiwa katika eneo la Megido, vita ile ilimalizika kwa watu wa Mungu kushinda. Jamani, semeni amina. Vita ikishaenda katika bonde la Megido, maana yake jambo la kwanza inakwenda kuisha. Lakini jambo la pili, watu wa Mungu, upande wa Mungu ndio unaoshinda. Haleluya. Hili ni wazo ambalo sasa linakuja katika kitabu cha Ufunuo. Linaonyesha kwamba katika hili pambano la mwisho ambalo wewe na mimi tumepata fursa ya kushiriki kama watu wa Mungu wanaozishika amri kumi za Mungu na imani ya Yesu, Dhidi ya roho tatu za uchafu kama vyura ambazo nazo zinapita huko na huko kuandaa mataifa na kuandaa watu kwa ajili ya vita kuu ya mwisho. Na katika mwisho wa pambano kuu hili Mungu ataibuka kidedea. Jamani, semeni amina. Kristo na watu wake wataibuka washindi. Je, wewe unachagua kupambana ukiwa upande gani? Maana kupambana hakuna mjadala, ni lazima utapambana. Utapambana namba moja, aidha ukiwa upande wa wafalme watokao mashariki. Jamani, amina. Lakini wewe upande mwingine ni huu, waweza pia ukapambana ukiwa upande wa vyura. Unachagua kwa upande gani? Unachagua kwa upande wa roho tatu za uchafu kama vyura, ama unachagua kwa upande wa wafalme watokao upande wa mashariki? Je, unachagua kwa upande gani? Ni nani leo mchana anasema ninataka niwe upande wa vyura? Mtu anasema anataka awe upande wa vyura, apambane akiwa na roho tatu za uchafu kama vyura, akiwa amegubikwa na roho tatu za uchafu kama vyura. Yuko hapa kwenye kambi. Wewe mwanafunzi, wewe unataka uwe upande wa chura? Wanafunzi wangapi wanataka wawe upande wa chura? Nyosha mkono ili upigwe simu na sauti iingie hata kama umeondoa betri usiku wa manane. Jamani, wangapi leo hii wanasema tunataka tuwe upande wa wafalme watokao upande wa mashariki, wale wazishikao amri 10 na imani ya Yesu? Na mimi napenda kwa upande huo. Jamani, amina. Na habari njema ni kwamba huo ndio upande utakaoinuka kidedea, utaibuka kidedea. Jamani, mbona mmeshusha haraka haraka? Punga mkono. Msimame wale wote wanaosema tunataka tuwe upande wa Bwana. Simame tuweze kuomba. Simame tuweze kuomba. Simame tuweze kuomba. Na unajua, kwa wale ambao hawana ushirika wa kanisa, njia ya kwanza ya kuonesha kwamba wewe unachagua kuwa upande wa Bwana unaoshinda, njia inayoonyesha kwamba wewe unachagua kuwa upande wa wale ambao wataibuka kidedea siku ya mwisho, wale ambao wanasema tunataka tuwe upande wa Bwana ambao hawana ushirika kanisa, unalionyesha jambo hilo kwa njia ya kubatizwa. Sasa nione wale ambao hawajabatizwa bado, ikiwa ni pamoja na wale waliojitoa siku ya juzi, jana, na wale wanaojitoa leo, wote kwa pamoja punga mkono juu tuweze kuomba pamoja. Wale wanaosema kwamba tunataka kubatizwa katika kambi hili, punga mkono, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Naomba mtembee mmoja hapa mbele na wachungaji watafurahi kuwashika mkono. Kama wewe unajitambua hauna ushirika kwenye kanisa mojawapo katika makanisa ya 10 ambayo yamewakilishwa hapa, ama hata kwingine kokote, na unampenda Mungu, uwe upande wa washindi, uwe upande wa wafalme watokao upande wa mashariki. Tembea mbele, usibaki. Leo ni siku ya siku gani leo? Siku ya Alhamisi sasa, ambako maandalizi yataanza kwa ajili ya ubatizo. Tembea mbele. Leo ni siku ya kukata shauri, kufanya maandalizi ya kubatizwa. Kubatizwa katika jina la Bwana, jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uweze kwa miongoni mwa wale ambao ni maelekezo. Njooni hapa mbele na wachungaji wetu watakuwa tayari kuwashika mkono. Amen. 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 Amen.
Mwingine unasema kwamba na mimi natamani kubatizwa katika makambi haya, waweza kuja hapa mbele tuombe pamoja. Hebu tufumbe macho tuombe.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.